Hukumu ya kesi ya unyang'anyi iliyokuwa ikimkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili imeahirishwa hadi Oktoba 15 mwaka huu. Taarifa imetolewa na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, Bwana Amalia Mushi. Sabaya na wenzake Sylvester Nyegulu pamoja na Daniel Mbaru wanakabiliwa na mashtaka matatu. Moja kati ya mashtaka hayo ni shitaka la unyang'anyi wa kutumia silaha. Inadaiwa katika shtaka la kwanza Februari 9 mwaka jana katika mtaa wa Bondeni mkoani Arusha, washtakiwa waliiba shilingi milioni 2.769 mali ya mfanyabiashara Mohamed Saad pamoja na mashitaka mengine ambayo yanawakabili. Washtakiwa hao bado wanashikiliwa kwa sababu kosa la unyang'anyi halina dhamana kwa sheria za Tanzania. Hii ni Niuweza TV na kuahidi kuendelea kukuletea kile ambacho kinaendelea. Mimi ni Ramadhani Shawal.